Lesson yetu ya leo kuhusu jinsi kuweka ng'ombe ndani ya zero grazing. So ningependa kwanza kujua wewe kama mkulima unaweka ng'ombe wako ndani ya zero grazing ama ng'ombe wako anatembea kule nje anakula nyasi kutoka nje?
Yangu huwa inatembea.
Anatembea kutoka nje. So na pengine baada ya kusoma lesson ya leo ungependa kuweka ng'ombe wako ndani ya zero grazing kwa sababu umeona faida yake ama?
Okay, obviously I prefer to put it to be inside the zero grazing, which is so very much so important for collection of manure.
Yes. Okay, collection of manure.
Yeah.
Faida zingine kama wakati unaweka
Faida zingine, it is very easy to assess your cow.
Yes.
Yeah. Anytime you can be there, you can assess. In case of anything, you can see it.
Okay. Na kulingana vile tumekufunza leo, hizo materials za kujenga, najua pale nyumbani kuna miti, si nini, naona kama ndio itakuwa rahisi kwako kujenga.
Yeah.
Itakuwa rahisi kwako kujenga zero grazing.
Itakuwa rahisi kwangu kujenga kwa vile I can use a bowl, so which it can be differs in measures.
Okay.
Yeah.
So la
Availability of natural available material.
available materials on your farm.
Yeah. Yeah.
Okay, na pia itakuwa ni njia moja ya kupunguza gharama ya kujenga nyumba ya ng'ombe.
Yeah. Yeah.
Okay.